Unafikiri hajui? Shetani yeye huwa anakutafuta na haachagi hata kidogo kukutafuta, na yeye kile itwapo leo anakutafuta. Wewe unapokata tamaa, yeye hakati tamaa. Unapotafuta mahali ili uweze kutokea, na yeye utakuta yuko huko. Lakini wewe mtu wa Mungu ambaye unamjua Kristo aliye hai, usikate tamaa wala kurudi nyuma. Pamoja na maumivu uliyokuwa nayo, endelea kuitetea imani ya Yesu Kristo aliye hai. Endelea kumwamini Kristo aliye hai. Yeye huyo ndiye aliyekutoa kule Misri na kukuleta hapa Precious mwanangu, mahali pa kumwona Bwana akitembea kwa miguu. Nami nitakuombea utaendelea kutembea bega kwa bega. Hautaona mambo yanapobadilika, wewe utakuwa unaona mema tu kwa jina la Yesu. Hebu mpige Bwana makofi yako juu na vigelegele. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yaani wapende wasipende, unakwenda kumwona Bwana katikati ya maumivu uliyokuwa nayo. Yesu bado mtetezi wako. Haleluya. Chapia.
Ingekuwaje mwanadamu wewe, ingekuwaje mwanadamu wewe, ungekuwa unalipa ushuru kwa Mungu wako, ungekuwa unalipa ushuru kwa Mungu wako. Watu wasio nacho wasingetakiwa kuishi, wote masikini wasingetakiwa kuishi, dunia nzima wangebaki matajiri tu, dunia nzima wangebaki matajiri tu. Lakini Mungu wetu si wa upendeleo, lakini Mungu wetu si wa upendeleo. Anakupenda mama, anakupenda baba, anakupenda ndugu. Mungu anawapenda wote, anawajali wote, anawaheshimu wote. Mungu
Ingekuwaje mwanadamu wewe, ingekuwaje mwanadamu wewe, unalipa ushuru kwa Mungu wako, unalipa ushuru kwa Mungu wako.
Ingekuwaje mama, ingekuwaje
Ingekuwaje mwanadamu wewe, ingekuwaje mwanadamu wewe, unalipa ushuru kwa Mungu wako, unalipa ushuru kwa Mungu wako.
Pigie Bwana makofi yako na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hiyo pumzi unayovuta,
Nayo ni bure,
uhai ulio nao wewe,
nayo ni bure,
imani ulizo nazo,
zote ni bure,
kila kitu ulicho nacho,
yote ni bure,
hiyo pumzi unayovuta,
nayo ni bure,
uhai ulio nao wewe,
nayo ni bure,
mali ulizo nazo,
zote ni bure,
kila kitu ulicho nacho,
yote ni bure.
Mama, mama, mama. Njoo leo mama, njoo leo baba, baba, njoo leo dada, njoo leo dada, anayekulinda sana, anayekupenda sana wewe, anayekuheshimisha, anayekuepusha na ajali barabarani, anayekulinda kazini kwako, anayekulinda usiku unapolala, anayelinda familia yako, anayekulinda wakati wote. Mungu, na. Inaga mwene, inaga Yesu, oh. Pigie Bwana makofi yako na vigelegele, gelegele. Pigie Bwana makofi.
Ampigie Yesu makofi mama. Mama yeye. Hallelujah. Ndugu zako wazuri mlioshindana sana wamekwisha kufa, lakini wewe bado upo duniani. Umemulipa nini Mungu? Wengine marafiki zako mlioshindana sana wamekwisha kufa, ndugu, lakini wewe bado upo duniani. Umemulipa nini Mungu? Ni heri leo umwabudu Mungu wako, ni heri leo umheshimu Mungu. Mwanadamu ingekuwaje?
Ingekuwaje mwanadamu wewe?
Ingekuwaje?
Ingekuwaje mwanadamu wewe?
Ungekuwa
Unalipa ushuru kwa Mungu wako.
ungekuwa
Unalipa ushuru kwa Mungu wako.
ingekuwaje?
Ingekuwaje mwanadamu wewe?
Na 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 na, ingekuwaje?
Ingekuwaje mwanadamu wewe?
Ungekuwa
Unalipa ushuru kwa Mungu wako.
ungekuwa
Unalipa ushuru kwa Mungu wako. Ingekuwaje mwanadamu wewe?
ingekuwaje?
Ingekuwaje mwanadamu wewe?
Mama, ungekuwaje?
Unalipa ushuru kwa Mungu wako.
Ungekuwa
Unalipa ushuru kwa Mungu wako.
ingekuwaje?
Pigie Bwana makofi juu.
Ingekuwaje mwanadamu wewe?
Ungekuwa na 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 na, ungekuwa oh, oh.
Kwa Mungu wako.
Mama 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 mama. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, lo lo lo. Ingekuwaje mwanadamu wewe? Ingekuwaje mwanadamu wewe? Ungekuwa unalipa ushuru kwa Mungu wako, ungekuwa unalipa ushuru kwa Mungu wako. Ta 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 ta. Makofi kwa Yesu. Pigie tena makofi Yesu. Aongeza makofi kwa Yesu mama mama.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Haleluya. Nitakwenda kuanza ujumbe wetu unasema kutembea na Mungu bila kujali maumivu. Kutembea na Mungu bila kujali maumivu. Kutembea na Mungu bila kujali maumivu. Ujue wengi sasa hivi tuna watu waliookoka wana maumivu ndani ya mioyo yao, na hayo maumivu hayajaondoka, halafu ikafika kipindi wakaanza kuikana imani kwa sababu ya maumivu waliokuwa nayo. Yaani kwa sababu ya vitu vilivyokuumiza unaanza kukata tamaa na kuonekana kwamba kwa nini, yani unaanza kujilaumu mwenyewe, unasema kwa nini nilizaliwa? Kwa nini nipo duniani? Kwa nini niko naendelea kuishi? Unasema bora ya jana kuliko ya leo. Yani hayo maumivu Mungu huwa anayaruhusu ili mwisho wa siku uwe ni mtu ambaye unamtafuta Mungu kila itwapo leo. Unafikiri Mungu hakujui vizuri? Unafikiri Mungu hakuelewi vizuri? Anakuelewa vizuri. Ila pale wewe maumivu yanapokuja, sio wakati wa kuikana imani na kuonekana kwamba huku ulikokuja ni mahali ambapo hapafai kabisa. Na shetani jinsi alivyo, anachokifanya kwa mtu hasa yule aliyeamini mwenye safari ya kwenda mbinguni, shetani anakutafuta isivyokuwa kawaida. Na ndio maana mchungaji hapa anakuwepo kila wakati, huwa anaendelea kukujenga, anaendelea kumwambia mwanangu, hebu simama na Bwana katika maumivu haya, yuko Yesu atakushindia. Unafikiri hajui? Shetani yeye huwa anakutafuta na haachagi hata kidogo kukutafuta, na yeye kila itwapo leo anakutafuta. Wewe unapokata tamaa, yeye hakati tamaa. Unapotafuta mahali ili uweze kutokea, na yeye utakuta yuko huko. Lakini wewe mtu wa Mungu ambaye unamjua Kristo aliye hai, usikate tamaa wala kurudi nyuma.
Pamoja na maumivu uliyokuwa nayo, endelea kuitetea imani ya Yesu Kristo aliye hai. Endelea kumwamini Kristo aliye hai. Yeye huyo ndiye aliyekutoa kule Misri na kukuleta hapa Precious mwanangu, mahali pa kumwona Bwana akitembea kwa miguu. Nami nitakuombea, utaendelea kutembea bega kwa bega. Hautaona mambo yanapobadilika, wewe utakuwa unaona mema tu kwa jina la Yesu. Hebu mpige Bwana makofi yako juu na vigelegele. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yani wapende wasipende, unakwenda kumwona Bwana katikati ya maumivu uliyokuwa nayo. Yesu bado mtetezi wako. Haleluya! Chapie makofi Yesu, makofi Yesu, makofi. Maana jina la Bwana kila wakati linahubiriwa. Jina la Bwana kila mahali linahubiriwa. Wewe usikate tamaa, yuko aliyekuokoa akautoa uhai wake kwa ajili yako. Endelea kumwamini yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mpige Jehova makofi yako juu na vigelegele. Haleluya! Ninaona kamanda mmoja, Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja katika nchi ya Usi. Huyo mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Biblia kwa nini inasema alikuwa mkamilifu na mwelekevu? Mungu aliwekeza vitu ndani yake, akamwambia Ayubu, Bwana, yani mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi nataka nikwambie hii leo, Mungu ajivune mtu wa hapa Precious. Mungu ajivute watu wa Kigoma. Yani hata shetani akisogea au anajipanga kwamba kuja kukukamata au anajipanga kisawasawa, Yesu, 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 Yesu akakutetee kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Yo. Woo! Hallelujah. Amen.
Bwana, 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani mwanangu, kwenye kitabu hicho cha Ayubu ninaposoma huwa naongezeka, yani naongezeka. Yani ninapomsoma Ayubu ninaona jamaa aliyeibeba imani, alitetea imani ya Yesu Kristo aliye hai. Uharibifu ulipokuja hakuwaza kurudi nyuma, mateso alipokuja hakuwaza kurudi nyuma. Alikuwa na maumivu ndani ya mwili wake, alikuwa na maumivu ambayo hayawezi kuelezeka, lakini jamaa akaendelea kuitetea imani. Wakaja marafiki wakamwambia Ayubu, wewe huyo Mungu wake inawezekana amekuacha, bora mkufuru. Akatokea hata mke wake akasema, mkufuru Bwana huyo uende ukafe. Lakini jamaa aliyebeba imani akasema, unataka tupate mazuri tu machoni pa Bwana, hata tusipatwe na mabaya. Yesu, Yesu, Yesu katikati ya mabaya anakwenda kuinua imani yako.
Amen.
Katikati ya uharibifu anakwenda kuinua imani yako.
Amen.
Katikati ya ule ukoo mbaya anakwenda kuinua imani yako. Wanaloga mchana usiku, yuko mtetezi wako Yesu Kristo anakwenda kukupandisha viwango, unakwenda kuwa mtu wa viwango, na wale waliokuonea hawatakuona tena, waliokupiga vita hawatakuona tena, walioweka machozi juu yako.
Amen. Amen.
Biblia inaniambia utafutwa machozi yako, utafutwa fedheha yako, ile aibu yako hutaiona, ule uharibifu hutauona. Yesu akiwa ndiye Baba, huyo ndiye mtetezi wako. Inua mkono wako juu. Yesu akiwa ndiye Bwana, yeye ndiye mtetezi wako.
Amen.
Chapa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali fulani jamaa walikuwa na maumivu mengi sana. Ujue Mungu, nilikwambia hata jana nikasema Mungu aliyeruhusu akina Danieli watoke katika nchi ile ya Yuda. Walipotoka kule Yuda wakaenda kwenye nchi ile ya Babeli. Na Mungu alijua kwamba kule kwenye mji wa Babeli ni mahali ambapo wanaabudu miungu sana. Akasema ili kuibadilisha ule mji nifanyeje? Ngoja ni waruhusu hao waende kwenye hali ya mateka. Yani Mungu anapotaka kufanya jambo, iwe kwenye ukoo wako, ndani ya ukoo wako, wewe ndio uliyechaguliwa na Bwana, wala si wawili. Wewe mahali penye mambo ambayo hayaeleweki, ukiwa umeangukia mahali fulani na ukiwa umepitia kwenye maumivu fulani, Mungu anataka uondoke kwenye maumivu hayo, alafu baadaye uwe mtu
Ambaye yuko mahali fulani, ambaye huyo hata jambo lolote linapotokea yeye harudiki nyuma.
Hata ukiona kana kwamba pale pana ukuta, wewe unasema Bwana wangu mtetezi wangu yuko hai, bado atanitetea. Yani mahali fulani unaona kuna ugumu fulani, unaona machozi mengi, iwe kwenye familia yako na ukoo wako, kuna maumivu mengi umepambana nayo. Wengine ni marafiki zako wakapambana na wewe ukawa na maumivu, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, hayo maumivu uliokuwa nayo, awe amekuumiza rafiki yako, awe amekuumiza jirani yako, awe amekuumiza kwenye ukoo wako, Wewe ni watu fulani, ni kutembea na Mungu bila kujali maumivu. Haleluya. Yesu mwenyewe alitembea kwenye maumivu hayo, lakini hakuikana imani. Aliendelea kutembea na imani hiyo. Ile imani ikaongeza viwango vya kumjua Bwana. Biblia inaniambia katika Ayubu hiyo hiyo inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Unapomwelewa Bwana mema yanakujia. Unapomwelewa Bwana haijali maumivu. Unapomwelewa Bwana haijalishi unaishi mazingira gani. Unapomwelewa Bwana, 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 yeye anakuinua kwa viwango vikubwa. Unapomwelewa Bwana, neno la Bwana katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza inasema namna hii: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Anasema pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika, na ndani ya huyo neno ndimo kulimo kwa uzima, na ule uzima ilikuwa nuru ya watu. Nuru ya watu inapoendelea kukaa ndani yako, lile giza linaondoka. Ninaona giza la mateso linaondoka, giza la kuonewa linaondoka, giza la machozi linaondoka, giza la kudharauliwa linaondoka, giza la laana linaondoka. Likapaparomondilama. Inua ngumi yako, sema ye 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 ye. Yani lile giza lazima lihame, lile giza lazima tulikanyage kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu akiwa ndiye baba yako, huyo ndiye anayejua machungu uliyokuwa nayo. Achana kushikamana na wanadamu. Wanadamu hawana mbingu ya kukupeleka hata kidogo.
Anasema, oh, ngoja nishikamane na rafiki yangu. Huyu rafiki yangu ndiye atanishika mkono wakati wa taabu. Huyo rafiki yako kwanza atakukimbia. Alafu mwisho wa siku utabaki huko mwenyewe unashangaa. Hivi yule rafiki ambaye nilikuwa namwamini mbona naye ameniacha?
Lakini ndio hivyo, mwanadamu hana la kukusaidia. Hata kama nasemaga pale kanisani kwangu, nasema hata kama una mke mzuri, una mume mzuri, inafika kipindi unasema yani hata nikilala ninakuota. Mwingine anasema hata nikiwa nakunywa maji na kuona kwenye glasi. Mimi nasema huu ni ushamba wetu, mimi nimuone mtu kwenye glasi alafu niendelee kuvumilia? Natupa mpaka glasi yenyewe, nasema hili jini hili. Ule ni upendo wa kinafiki. Lakini Biblia inasema yuko mwenye upendo wa agape, Yesu Kristo aliye hai. Yeye anapoingia ndani yako anatoa yale machozi. Yeye anapoingia ndani yako anakuweka mahali pazuri ambapo haukustahili hata kuwepo. Nilikwambia jana kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Bwana, niaminini na mimi, maana mimi naenda zangu mbinguni, mahali nilipo nanyi muwepo. Maana Yesu mahali alipo anataka wana Kigoma wawepo. Mahali alipo Yesu anataka wamama wawepo. Mahali alipo Yesu anataka vijana wawepo. Maisha yako yaandikwe mbele za Bwana, yaandikwe kwenye kitabu cha uzima ule wa milele. Haleluya! Pi Bwana makofi na vigelegele. Yesu wangu akutokea, Yesu wangu abadili hatima yako. Yani hata kama akikudharau, iwe kama kafupi kama Mwandendile, Yesu bado ni baba yako. Iwe kama una malienge, Yesu bado alikupenda hivyo hivyo. Chapie Jehova makofi yako juu na vigelegele gele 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 gele. Halo! Ah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikisoma kwenye kitabu cha Yohana hiyo hiyo mwana wane ile sura ya 3 ule mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yani Mungu anaweka uzima milele. Ukimpata Yesu ndani yako umeupokea uzima wa milele. Utakapopita mbele za maadui zako na wenyewe watakimbizana. Utakapopita mbele za watesi wako utawapiga mitama. Ni kwa sababu neema hiyo unayo. Haleluya! Hata kama mume wako akasema wewe ndakufyeka kichwa, usiogope hicho mwanangu. Kuna watu nilikwambia juzi habari ya Yohana. Kwenye Biblia kuna Yohana wawili. Yuko Yohana yule mbatizaji, lakini yuko Yohana mwanafunzi wa Yesu. Walipo ile kwenye dola ile ya Rumi, Akatawala mfalme mmoja anaitwa Domitian. Huyo jamaa alitawala kwa mabavu. Alipoingia kwenye ufalme ule akatangaza akasema, mtu yoyote atakayeabudu Mungu mwingine nitamuua hadharani akiwa wanaona. Walikuwa wanalenga watu fulani, wanafunzi wa Yesu, lakini wenyewe wakasema bora kufa kwa ajili ya Yesu. Wakasema bora tupotee katika uso wa dunia kwa ajili ya kamanda moja Yesu Kristo aliye hai. Yani jina lake tu peke yake linaondoa kila laana, lenyewe linatuokoa, linatupandisha, linatuhamisha na kuweka mahali fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Yani Yesu mwanangu, bora wakakutenga kwa ajili ya Yesu, vile madhabahu za ukoo wako zitaondoka, ile laana ambayo umetuma kwako haitakupata. Na Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu. Nami namwambia Bwana, ikapotelee mbali na jina lako mahali ipoandikwa kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu zao, linakwenda kuvutwa, linakwenda kuvutwa. Limeandikwa watoto wako, linakwenda kuvutwa kwa jina la Yesu. Limeandikwa mahali fulani, linakwenda kuvutwa. Chapie Bwana makofi yako juu.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu wangu anakwenda kukutetea. Vile ulivyokuwa jana si utakavyokuwa kesho. Na Mungu atafanya badiliko kwako ambalo wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa ya kwamba hii imekuwa nini, mbona naona kama ni ngoma nzito. Na Yesu anapokuokoa, moja anachokiweka ndani yako, anaweka uwezo fulani wa kutembea na alafu wa kumwamini yeye. Kwa Yesu ndio kila kitu kwako, usiogope. Yaani Yesu ndio amebeba hatima ya maisha yako, usiogope. Yaani Yesu ndiye aliyekutoa kule Misri na kupandisha hapa, usiogope kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule, wakafika mahali wakatulia, lakini walipokuwa wanaangalia walikotoka, wakaona Wamisri wanakuja, wakaona wanakuja na farasi zao, wakaona wanakuja, yani wamebeba kila silaha. Biblia yangu inaniambia wakaogopa, wakamgeukia Musa, wakasema, Musa, vipi, mbona hapa tunakwenda kufa leo hii? Mbona tunakwenda kufa leo hii? Mbona tunakwenda kuangamizwa leo hii? Tulikotoka tunaona maadui wanakuja, lakini mbele yetu tunaiona bahari. Musa ambaye Musa wa leo, namuona Pastor Gaudence hapa, yeye ni Musa wa hapa Precious. Unapolia yeye anamgeukia Bwana, anamwambia Bwana, vipi hai imepoaje hapa? Hapa nitapateje mpenyo? Mungu anamwambia mwanangu Gaudence, wala usiogope, nitatengeneza njia kwenye hii bahari na nyewe mtapita, alafu mtashangaa. Wale wa Misri unaowaona wanakuja hautawaona tena milele. Na mimi nageuza nasema hivi, wale wanaofuatilia maisha yako hautawaona tena milele. Yesu anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Yesu anatengeneza mahali ambapo ilikuwa sio rahisi, unakwenda kupita kwa jina la Yesu. Tunapita katikati yao, tunapita katikati yao. Ninaona mama mmoja unapita katikati ya watesi wako. Ninaona mama mmoja anapita katikati ya maadui zake, na wenyewe watabaki wanashangaa, na wenyewe watatonoa macho, ni kama amebanwa na gete. Ni kwa sababu Bwana anakwenda
kukupandisha kuwa mtu wa viwango vya hali ya juu.
Mwangalie rafiki, muulize vipi? Pe Yesu makofi yako tu. Ujue Yesu anapoamua kwa ajili ya kukupandisha viwango fulani, sio kwamba utapita tu rahisi. Na shetani wakati huo anajua kwamba huyu anafanya bidii kwa ajili ya kufikia mambo fulani, anafanya bidii ili Mungu amfanye kuwa mtu fulani. Lazima utapambana na vikwazo, lazima utapambana na majaribu, lazima utapambana na milima. Usiogope, kwenye hiyo milima Mungu huwa anaonekana. Akionekana na wewe utabaki unashangaa, unasema hivi nimefikaje hapa? Hata kama ulikuwa kwenye hali ya kufa, wewe usiangalie kifo, ila mwangalie Bwana ya kwamba huyu Mungu aliyenitoa kule nilikokuwepo na hapa nilipo, naamini kabisa Mungu amehusika kwenye maisha yangu. Kuna wengine ilitakiwa hata mwaka huu wasiende kuwepo hapa, ugonjwa ukaja ukakukamata ukasema mimi ninaondoka, lakini kwa msaada wa Bwana uko mpaka tarehe hii ya leo. Yani nakwambia kwa jina la Yesu haufi leo wala kesho, ila wale waliotafuta roho yako ndio utashuhudia makaburi yao. Wale waliotafuta watoto wako
Shuhudia watoto wao wakiondoka, unasema sasa si niwaombee waendelee kuishi. Nikasema Mwandendile, sinaga maombi ya mswali ya mtume. Ninapoomba adui yako anakwenda na maji, yani hata we shangazi yako awe mjomba yako, ikiwa ni adui yako anaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimepewa hiyo mamlaka ya kuondoa maadui. Ikiwa Bwana mwenyewe aliwaua wale wa Misri akawaua kwenye ile bahari, mimi ni nani hata nimwombee adui yangu? Kuondoka taondoka kwa jina la Yesu. Na wewe nakutamkia kwa jina la Yesu, ni by fire by force, lazima kieleweke. Yani wanaondoka waliozuia maisha yako, wanaondoka waliozuia uchumi wako, wanaondoka waliozuia mafanikio yako, wanaondoka, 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 ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wewe utanyamaza.
Utanyamaza? Ikiwa Bwana kuna mahali anakupeleka, utanyamaza? Mwambie rafiki yako utanyamaza kimya. Alafu namwambia wewe sio viwango hivyo. Viwango vyako kuanzia sasa vinabadilisha, vinabadilika. Vinafanyaje? Vinabadilika. Hebu jigonge gonge kifua kidogo, mwambie viwango vyangu kuanzia sasa vinabadilika. Brother, mbona ujigonge kifua? Jigonge kama unaelewa unachokisema. Ujue wengi yani unaongea yani kikawaida, ndio maana upokee. Mwambie nina viwango vyangu sasa vinaongezeka, vya kumjua Bwana, vya imani yangu vinaongezeka. Nami nimepewa silaha na Yesu aliye hai. Ninapiga maadui zangu, hawana nafasi kwangu. Walionitafuta roho yangu ninakwenda kuwanyonga wote kwa jina la Yesu. Wananyongwa wote kwa jina la Yesu. Wananyongwa wote kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea baraka za Bwana zikawe juu yako kila itwapo leo. Pige Bwana makofi yako juu na vigelegele. Yani baraka za Bwana zikawe juu yako, zikawe kwa watoto wako, zikawe kwa mume wako, zikawe kwa mke wako, zikawe mahali popote, iwe ni kwenye ofisi yako, zikaambatane na wewe, iwe mahali popote zikaambatane na wewe, na wewe utamuona Yesu akiwa anafanya badiliko kwako. Mungu wangu hata kuacha hata kidogo.
Ile madhabahu ya kwenu ile wanaoendaga wanatoa madhabahu, wanatoa sadaka zao, wanasema tunatoa sadaka hii kwa ajili ya Gaudens, tunatoa ili asiweze kufanikiwa, tunataka maisha yake yawe yanafikia mahali fulani, alafu anarudi nyuma. Hata kama na hela ya malengo ya mwaka huo wanaiongelea kule, wanasema tunataka litokee tatizo ambalo Gaudens hataweza kukwepa, lazima tatue tatizo, lakini hali yake inarudi pale pale. Nilikwambia siku moja, una malengo mengi, una mawazo mengi juu ya maisha yako, lakini yanatokea matatizo from nowhere, huelewi yametoka wapi. Ulikuwa unataka kunyenyue au ufanye jambo fulani, utashangaa umerudi nyuma ghafla. Ninakwambia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ili mradi umeianza safari ya kumtaka Bwana na nguvu zake, hautaporomoka wala hautarudi. Na fedha itakayopita kwenye mikono yako itafanya yale malengo uliyojipangia ndani ya mwaka. Na mimi ninagongelea muhuri wa kimbingu, yanakwenda kugongelewa, gongelewa, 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 gongelewa. Ninagongelea muhuri ya kimbingu, ninagongelea mafanikio yako, ninagongelea afya yako, ninagongelea watoto wako. Iwe na mihuri ya kimbingu aliye hai, iwe na mihuri ya Yesu aliye hai. Yani kila mahali utakapopita mihuri ya Yesu ikasome kwako. Ile mihuri ya ukoo wako naifuta, ile mihuri ya kulialia naifuta, ile mihuri ya magonjwa kwenye ukoo wako ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama mlikuwa mnaugua kwa mgonjwa wa miguu, ninaufuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mihuri ya Bwana ikawe juu yako. Pokea mihuri ya Bwana kuanzia sasa. Pokea mihuri ya Bwana kuanzia dakika hii. Pokea mihuri, pokea mihuri, pokea mihuri. Sema ninapokea mihuri kutoka kwa Bwana. Mwambie ninapokea mihuri kutoka kwa Bwana. Na Yesu akuonekania akutetea. Pige Bwana makofi yako juu na vigeregere. Ndani ya familia yako kawe mtu wa viwango kwa jina la Yesu. Iwe kwenye ukoo mahali popote, ukawe lango la baraka. Iwe ndani ya majirani zako, walikufanya kwamba utakuwa ombaomba, watakuja kuomba kwako. Na Biblia inasema hamutakopa bali mtakopesha, maana umezibeba baraka za Bwana. Alafu nasema wewe ndiye uliyechaguliwa katikati ya rafiki wengi, katikati ya jirani wengi, katikati ya ndugu zako wengi. Umechaguliwa wewe, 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 wewe. Umechaguliwa wewe, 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 wewe. Na ile neema ya Bwana ninaiachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Kibali cha Bwana nakiachilia, uwezo wa Bwana nauachilia, ile nguvu ya Bwana naiachilia. Vile viroho vyako vya kufa na viondoa, ninaweka nguvu ya kumiliki na kutawala. Ukatawale utokapo, ukatawale uingiapo, ule uwezo wa Bwana ukasimame na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ninainuliwa sasa. Sio nilivyokuwa jana. Ninainuliwa. Unajiinua, ninainuliwa. Nasema nainuliwa. Ulinidharau sana, Mungu ananiinua. Ulinikejeli sana, Mungu ananiinua. Uliongea maneno ya dharau sana kuhusu mimi, Mungu ananiinua. Usiangalie dhihaka zao, usiangalie kejeli zao, usiangalie maneno yao, mwangalie Bwana. Usiangalie wanadamu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno moja. Anataka badili hatima ya maisha yako, na wewe utashangaa. Ukishangaa na wewe utaendelea kusema, imekuwaje hivi, ni mimi au ni mwingine? Ujue kuna wakati mwingine Mungu anapokubadilisha unajishangaa, hivi ni mimi au ni mwingine? Mpaka wakati mwingine unasema, hebu nijifinye kidogo, kama panauma basi takuwa live hii, Mungu ameniinua. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu kainuliwe. Kwa jina la Yesu kainuliwe. Nimesema wale waliozuia mafanikio yako hutawaona tena kwenye maisha yako. Waliozuia mafanikio yako ndani ya mwaka 2025, na mimi nakuombea mwaka huu na umaliza kwa kishindo huu mwezi wa 9, alafu naingia mwanangu Disemba kwa kishindo na Bwana, na kuingia tena mwaka mwingine 26 unaingia kwa kishindo kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu Mungu amekupa mamlaka. Na usijitamkie vifo, magonjwa. Wewe mwambie wewe kifo na kufahamu vizuri. Yesu anakukamata, mimi sio wakufa leo wala kesho. Ujue pale unapojitamkia mazuri kwa Bwana, na Mungu huwa anawekeza na kuongelea muhuri. Lakini sema, mwaka huu mimi naenda kufa, alafu natetemeka huko zaidi. Naenda kufa yani sijui mwaka huu. Wewe mwaka huu ukoje wewe? Wewe sema mimi ni mbarikiwa wala si masikini. Mimi ni mtawala wala si mtumwa tena. Yesu aliyekuondoa huko Misri akakuondoa kwenye utumwa, lazima mwambie Bwana ninakushukuru. Kwenye kitabu nilikwambia hata jana, kitabu kile cha Zaburi 126 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana alipowarejesha Sayuni tulikuwa kama waotao. Yaani Mungu anapokutoa mahali fulani alafu wewe unashangaa shangaa ndakushangaa. Kwa sababu unasema karakabaha. Na ukifanya mchezo kuhusu Yesu Kristo utachukuliwa na upepo ambao hujawahi kuona. Upepo wa kisulisuli. Lakini tunamwambia Mungu yani kokoro kokoro zote ziende na upepo wa kisulisuli vikatupwe huko. Simama mahali ulipo. Baba yangu mfalme Mungu wa ajabu, Alfa na Omega. Ni wewe jemedari, mfalme wa milele, kamanda wa vita. Ni siku yetu nzuri hii iliyokubarika kwa Bwana.
Tusimame.
Kuna vitu Mungu anavyovifanya kwako. Kuna alama fulani za kipepo na kishirikina zinaondoka. Kuna alama fulani za matatizo zinakufuatilia. Kuna alama fulani za ukoo wako, kuna alama fulani. Ujue katika alama zinakuwakilisha kwamba wewe ni mali ya fulani, wewe ni mali ya fulani. Na kuna alama zilizowekwa hata wewe mwenyewe huelewi zimekuja kujaje. Kuna alama fulani za magonjwa, mnakufaga ugonjwa fulani, hizo ni alama. Kuna maisha fulani ni alama. Kuna maisha fulani ya kushindwa kufikia hatima maisha yako, ile ni alama. Kuna vitu fulani unatamani uifanye lakini hauwezi kwa sababu alama inakusemea kule kwamba huyu ni wa kwetu, hawezi kupita hapa, hawezi kupenya hapa. Lakini Mungu aliyekupa neema ya kufika katika hii madhabahu, kuna jambo Mungu atalifanya kwako na wewe utashangaa ya kwamba imekuwaje. Na ndio maana nimesema hapo awali nikasema wanapotamka zile alama huwa zinafuatilia. Hata kama na watoto wako Dar es Salaam, wako Mwanza, wapo wapi Kigoma, hapa wako Bukoba, sije wapi huko, wako wamesambaa nchi nzima, hata nje ya nchi, zile alama huwa zinafuatilia. Ujue alama zinapofuatilia, kuna mahali fulani zinakufuta kuishi maisha fulani, zinakuvuta kuishi kwenye viwango fulani, zinakuvuta kuishi, yani unaonekana ni mtu wa ajabu ajabu kwa sababu ya alama. Wanakupeleka kule, wanatoa sadaka. Yani nimekwambia juzi ya kwamba kuna mahali ambapo wanapeleka sadaka kwa ajili ya kukukamata maisha yako, na wewe hujui umeokoka na safari ya kwenda mbinguni, lakini kuna vitu fulani ambavyo shetani anaendelea kuvifanya kwako, alafu na wewe ukavizoelea yale maisha ya kawaida kawaida, hasa kuhusu Mungu yako yanaendelea kukutesa na kukusumbua. Lakini Mungu bado ni wa rehema na ni mwingi wa rehema. Yeye amesema na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zake. Ukishika amri za Bwana Mungu huwa anakupenda. Na ukiamua kuingia jumla hasa kuhusu Yesu Kristo, Mungu atabadili mtazamo wote uliokuwa nao. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili yako na ufahamu wako. Nilisoma hapo kwenye kitabu hicho cha Ayubu, hilo nadhani sura 22 au 21. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani unapomjua Mungu anaweka amani yenye nguvu ndani yako. Ile amani inakupeleka kuyafikia yale malengo uliyokuwa nayo. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu ndivyo mema yanapokujia.
Kwa Mungu ndiye anayekusababisha kwamba unapomjua na kumwelewa hautajuta kwenye maisha yako. Lolote utakaolifanya utafanikiwa. Chochote utakachokigusa haki, yani kitafanikiwa. Ni kwa sababu namjua Mungu, namuelewa Bwana. Iwe ni sadaka, fungu lako la kumi, Biblia inasema usipotoa zaka utalaniwa, laana inakuja. Lakini Mungu akiingia, ukimjua vizuri, anaanza kutengeneza moja baada ya lingine. Anaanza kutengeneza moja baada ya lingine. Iwe ni kwenye uchumi anatengeneza, akili yake inaitengeneza. Unamjua Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu. Nifuatishe ombi haya. Bwana Yesu, naja mbele zako siku hii ya leo, nisaidie, nitetee, nipiganie.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako
Peke yangu siwezi, niwezeshe Bwana kuyafikia malengo maisha yangu ulipotaka yaweze kufika.
maisha yangu ipo yaweze kufika ile madhabahu hiyo nikandamiza kuishi viwango fulani vya maisha yangu, hayo sio maisha yangu, sio maisha yangu.
Ile madhabahu inayonikandamiza kuishi viwango fulani vya maisha yangu, au sio maisha yangu, sio maisha yangu. Nataka Bwana univushe viwango.
Nataka Bwana univushe, nataka Bwana nipande viwango jinsi ilivyo jana, sio nitakavyo, sio nitakavyokuwa ndani ya wiki hii.
Nataka Bwana nipande viwango. Jinsi nilivyo jana sio nitakavyokuwa leo, sio nitakavyokuwa kesho. Ndani ya wiki hii kiwango changu cha imani cha kukujua Bwana kimepanda, nikapande, nikapande, nikapande.
Kiwango changu cha imani cha kukujua Bwana kimepanda, kikapanda, kikapanda, kikapanda.
Ile madhabahu inayonivuta kwenda kwenye uharibifu ninaikataa, ninaipiga kwa jina la Yesu.
Ile madhabahu inaomba kwenda kwenye ubadilifu, naikataa, naipiga kwa jina la Yesu.
Ile nguvu ya uharibifu, ya mateso, ya laana, mikosi inaondoka, naipiga, naikanyaga kwa jina la Yesu, kwa moto ula, kwa damu ya Yesu.
Ile ya uharibifu, ya mateso, ya laana, mikosi inaondoka, naipiga, naikanyaga kwa jina la Yesu, kwa moto kwa damu ya Yesu.
Ewe Yesu, tembea ndani yangu.
Ewe Yesu,
Ewe Yesu, simama na mimi.
ewe Yesu, simama na mimi
Ewe Yesu, fanya makao kwenye maisha yangu kuanzia sasa na hata milele.
kwenye maisha kuanzia sasa na hata ile.
Ile roho ya uharibifu, ile roho ya mateso ninaikanyaga, ninaikanyaga, ninaikanyaga kwa jina la Yesu. Silaha zote ziko ndani yangu. Biblia inasema vaeni silaha zote katika ulimwengu wa roho, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, mishale ya shetani ikapingwe kwa jina la Yesu, ikapingwe kwenye familia yangu, ikapingwe kwenye ukoo wangu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakanyaga, ninaharibu, nateketeza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni sasa. Anza kushambulia, anza kushambulia, anza kushambulia, anza kushambulia, anza kushambulia.
Nataka wote ige Bwana, mwambie Bwana kuna haja fulani Mungu anatamani utamke kwa kinywa chako.
Tumia damu ya Yesu.
Mwambie Bwana ondoe, mwambie Bwana tembee juu yako, mwambie Bwana afanye jambo, afanye jambo juu yako, iwe kwenye familia yako.
Tumia damu ya Yesu.
Ile madhabahu, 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 madhabahu inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Tumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Baraka, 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 baraka ya Bwana aliye hai inaendelea kukulikiti.
Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu.
Nataka uzunguke, zunguke, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu.
Yes Lord, yes Lord. Ninakanyaga, kanyaga, ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo mizimu, ninapiga hiyo mipango ya giza ya shetani, ikaondoke na kuharibiwa, ikateketezwe, ikabomolewe, ikaharibiwe.
Kusanya nguvu. Anza kupiga, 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 anza kupiga.
Na achilia uwezo, na achilia nguvu ya Bwana, na achilia uwezo wa Bwana. Toka kwa jina la Yesu, kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto. Ule ugonjwa, ule ugonjwa una hamu, unaondoka, unapigwa kwa moto, unaonda. Ninaponda, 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 ninaponda. Leka mamamo, likamayanda, likayanda rabo, likapapa, lendoromo, linda na malaika, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tumia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu.
Boko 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 boko, yenda na mamamo, likayanda rabo nirama, kwa jina la Yesu, kwa jina lia likamayanda, likamayanda, likamayanda. Receive your miracle, receive your fire, receive your miracle, receive your fire. Na pokea, pokea, pokea neema. Ile pepo, pepo maimuna, pepo makata, vile vifo vya ghafla ndani ya mwaka huu ninavifunga, navifunga, navifunga, navifunga kwa moto ulao. Damu ya Yesu, neema ya Bwana, toka kwa jina la Yesu. Mwanamke huyu namsogeza kwako Bwana, ukafanye jambo jipya na nguvu ya Bwana, na nguvu ya Bwana, na nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Lekanda na manana na mama, lekanda na manana na mama, likayanda rabo gori baba. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, waliotamka uharibifu juu ya mwanamke huyu ninasimamisha kuanzia sasa. Vile vifo vya ghafla na vikemea, ile roho ya mauti inayofuatilia maisha yako, toka, hama, toka, ondoka ndani yake. Kuanzia dakika hii wewe uko salama. Kwa Yesu ukainuliwa na kung'ara. Ile roho ya mauti, ile roho ya kukataliwa,
Kutamkia neema, baraka ya uzima, na kutamkia miaka mingi ya kuishi duniani. Ninakutamkia uzima, ninakutamkia afya, ukawe mtu wa kuinuka. Ule ugonjwa na ufuta, ile laana inaondoka. Maisha yako na akili yako vikawe mikononi mwa Bwana. Waliopambana na wewe katika ulimwengu wa roho hautawaona tena. Ninawafuta kwenye viwango, ninawafuta katika ulimwengu wa roho. Lina mama manobo, linda na mama mamo, linda right hand mo, kwa jina la Yesu. Huyu mwanamke kuna vitu ambavyo anavipokea. Ninaiona neema, ninaiona neema. Una watu walitamka uharibifu, ninapiga kwa jina la Yesu. Ajili ya tumbo mahali popote, hiyo madhabahu ninaivuruga, ninaivuruga, ninaivuruga. Linda la baba, linda la tendilamo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutaka Bwana, ninakutaka Bwana. Weka mkono juu ya tumbo la mwanamke huyu, na mchungaji, weka mkono wako kwenye juu, kwenye tumbo lake. Ninaiona neema. Operation, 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 toka kwa jina la Yesu. Ile mamlaka, ile roho chafu wameweka namna ya ajabu, ninakuondoa kwenye hiyo madhabahu, toka, achilia na kutamkia neema. Ule ugonjwa unaondoka, ule uharibifu unaondoka, na kutamkia baraka, uzima na afya tele ikaendelea kuwepo juu yako. Ninakutaka Bwana Yesu kafanye mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Ninaiona baraka, uzima na afya tele vikaendelee kutembea sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, onekana juu ya mwanamke huyo. Yesu kafanye jambo jipya hata kwenye tumbo lake kwa hali aliyokuwa nayo. Bwana ukaendelee kumtokea, Bwana ukaendelee kumpigania, ukamfunika na kumulinda. Yesu na mtoto aliyoko ndani, Yesu akalindwa na wewe. Ile roho ya kupasuliwa ninaikemea kwa jina la
Waliokwenda kwa waganga wa kienyeji, waliotamka maisha yako wakaweka mahali fulani, wakaweka,
leo unachomolewa kwa jina la Yesu. Walikuweka kwenye uharibifu, toka, ondoka. Receive your miracle. Bwana Yesu, endelea kutawala na kufanya vitu vipya.
Hili tumbo linafanyia operation, unakwenda kuwa mzima, unakwenda kuwa salama. Waliokupiga wakapigwa, waliokutamkia mabaya, ninaliamuru hili tumbo likawapate wao.
Waliosema sema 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 vibaya, ninaliamuru tumbo hili likawapate wao kwa jina la Yesu. Mapepo, magonjwa, uharibifu, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu anakufuta machozi, ile baraka, uzima, afya tele. Thank you Jesus. Wewe Bwana, huyu mwanamke machozi sio bure.
Bwana akupokee.
Kuna jambo fulani Mungu analifanya kwako.
Bwana akupokee.
Kuna watu waliokutamkia uharibifu. Likamoko nzira malaika. Kwa jina la Yesu, ile roho, ile mamlaka ya giza
ninaiamuru, naiamuru lile tumbo mahali popote, hiyo madhabahu ninaivunja na kuiharibu kuanzia sasa. Damu ya Yesu kusafishe.
Mungu akutetee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasogeza mtoto huyu, Yesu kamsaidia na kumuinue sana. Ile nguvu ya uharibifu, roho ya mateso, roho ya kukataliwa, ile sura yako ambayo umebarikiwa naiondoa kwa jina la Yesu. Ile roho nzito iliyokamata maisha yako, Mungu anakwenda kuifuta kuanzia dakika hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nasogeza mama huyu, Yesu kamsaidia na kumuinua sana. Baraka, uzima na afya tele vikawe juu yake, haja ya moyo wake kajulikana na wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutaka Bwana kwa nguvu na uwezo na mamlaka ya kimbingu ikaendelee kutawala kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu wale watoto wa darasa la saba wanaendelea kufanya mtihani wapite mbele hapa niweze kuwabariki. Kama mtoto wa darasa la saba unaweza kufanya hapa kwa baba.